Kuwa imara na kusimamia demokrasia na kukemea na kutaka uchunguzi na kadhalika, tutarudi tu. Nawaomba sana watu wa Iringa, tuungane pamoja ili tuweze kuhakikisha masuala kama haya yanaendelea hivi sasa nchini, mambo ya utekaji, mambo ya kadhalika, sio tu yakemewe, lakini pili uchunguzi huru ufanyike, tuyakomeshe. Sisi tunaposema taifa la wote, maslahi ya wote, ina maana pia kwamba watu wa upinzani wawe na haki kama watu wa vyama vingine, kwamba haiwezekani matukio ya utekaji na mauaji yawaguse watu wa upinzani tu. Mbona hatusikii watu wa CCM wakitekwa na kuuawa? Kwa nini ni watu wa upinzani? Ndio maana tunataka tume huru ya kimahakama, Judicial Commission of Inquiry, ili kuchunguza vitendo hivi na watu wachukuliwe hatua ili tuvikomeshe. Na huwezi kukomesha mambo haya kama huna vyama vya siasa imara, sababu inawezekana watekaji wanataka kutia hofu, na ili kuonyesha kwamba hamna hofu lazima muimarishe vyama. ACT Wazalendo ni chama ambacho kimeamua kwa dhati kufanya siasa tofauti, kufanya siasa za masuala, kufanya siasa za mambo ambayo yanawahusu. Ndio maana muona hapo wazungumzaji wote wamekuja, wameongelea mambo yenu, kero zenu, na kutoa mbadala kwamba sisi tungefanya nini. Abdul hapa ameongelea kero ya kina mama waliondolewa eneo lao la kufanya biashara zao. Kigoma sisi tuliposhika halmashauri ya manispaa tulikutana na kero kama hiyo. Mama zetu walikuwa wanauza bidhaa barabarani, kila wakati walikuwa wanakimbizwa na migambo ya manispaa, wanaambiwa kwamba wanachafua mji, hawatakiwi kuwepo barabarani. Uamuzi tuliochukua sio wa kuwaondoa, kuwapeleka eneo ambalo halina biashara. Manispaa ya Kigoma Ujiji iliyokuwa inaongozwa na ACT Wazalendo ilikaa chini ikasema, hawa watu wapi wanafanyia biashara zao? Ni hapa kata ya Mwanga Kaskazini. Tukachukua mtaa mmoja, tukasema huu mtaa kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 4 usiku unafungwa, hakuna magari kupita. Tukawekea pavement ule mtaa, tukatafuta fedha kutoka ubalozi wa Denmark. Ubalozi wa Denmark wakatupa fedha za kufanya pavement ya ule mtaa na kuweka taa kwenye ule mtaa. Wana kina mama waliokuwa wanakimbizwa na migambo ya manispaa kila wakati wakawa na eneo la kufanya biashara. Mpaka leo eneo lile la soko la jioni ni maarufu Kigoma, watu wanakwenda kama eneo la utalii. Hiyo ndio tofauti yetu sisi na vyama vingine. Hatuji tu kueleza matatizo na kero, tunawaeleza pia pale tulipopata nafasi ya kuongoza tulifanya nini kufanya mabadiliko. Hiki ndio chama ambacho mnapaswa kukiunga mkono, kwa sababu ni chama ambacho kero inatafutiwa jawabu, jawabu linapatikana, na mifano tumewapa. Kigoma ni mfano dhahiri. Mtu yoyote atoke hapa Iringa Aende Kigoma atakuta hilo. Sisi mkitupa mitaa, mtaa ambao kina mama waliokuwa wanauza wamehamishwa, tupate tu mwenyekiti wa ule mtaa na kamati ya mtaa, tutawarudisha, kwa sababu tutakuja na mawazo mbadala ya kuweza kufanya hivyo, kiasi kwamba serikali yenyewe haitaweza kupinga, kwa sababu tutaangalia mazingira, changamoto ilikuwa nini, namna gani ya kuweza kuitatua. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, Wanairinga, na waomba mjiunge na chama hiki, muwe wanachama, muende mkashike mitaa, tufanye tofauti. Wenzetu mmeshawajaribu, CCM mmewajaribu, na wenzangu tuliokuwa nao huko mmewajaribu. Wale wamepewa manispaa kabla, na sasa hivi CCM mmewapa manispaa. Matatizo yenu bado ni yale yale. Tujaribuni na sisi, tupeni nafasi ya kuwaongoza, muone tofauti. Na sisi tukishindwa, mtatufutilia mbali huko, lakini nataka kuwahakikishia hatutashindwa, kwa sababu tuna mbinu, tuna maarifa na tuna dhamira ya kufanya siasa ambazo zinaleta mabadiliko kwa watu wetu. Hatufanyi siasa ambazo ni za maneno tu. Kwa hiyo Wanairinga, nawaomba sana sana sana. Tumeelezwa kero za watu wa bajaji wanavyosumbuliwa, tunayo majawabu. Tumeelezwa kero za watu wa bodaboda, tunayo majawabu. Siku ambayo tunaongoza manispaa hii, ofisi ya bajaji ambayo watu wanaenda kulipa fedha ili waanze biashara ya bajaji, fedha ambazo hazina risiti, tutaifutilia mbali mara moja, na LATRA watabaki kufanya kazi ambayo wanapaswa kufanya. Watu wa bajaji wana uhuru wa kutumia barabara ambazo zipo kwa ajili ya kupata wateja wao. Ndio maana tunaposema taifa la wote, maslahi ya wote, tunamaanisha miji ya wote, maslahi ya wote. Haiwezekani uwe na mji ambao kuna makundi ya shughuli za kiuchumi yanatengwa na makundi mengine hayatengwi. Na nataka niwaambie watu wa bajaji wote wa manispaa hii, mkombozi wako ni ACT Wazalendo. Anza kwenye mtaa wako, hakikisha tunapata mitaa, hakikisha tunapata kamati ya mtaa ya watu wa ACT Wazalendo na mwenyekiti wa mtaa, halafu tuanze jaramba kuelekea uchaguzi, tushinde manispaa, tushinde ubunge, tufanye mabadiliko hapa Iringa. Iringa ina uwezo wa kufanya mabadiliko makubwa zaidi kuliko hata tuliyoyafanya Kigoma. Mnachohitaji ni chama cha sahihi chenye viongozi sahihi, na chama hicho ni ACT Wazalendo ambacho